Time katika hii dunia. Sasa nikuulize swali, kati ya muda na wewe nani anayepita hapa duniani?
Ni mimi.
Sasa kwa nini unasema unaupoteza muda? Unawezaje kupoteza kitu ambacho wewe huna control nacho?
Kwa hii 24 hours.
Si wametengeneza ili tutumike? Mbona wachawi wanafanya kazi usiku? Wanahesabiwa masaa 8. Kuku wanaweka saa 9.
Ah,
Kuna mtu aliwahi kumfundisha?
hamna.
Wewe hujiulize. Saa 9 usiku kuku lazima awike. Nani alimwambia?
Ah, kwa hiyo kuna yule mmoja akasema hata swala la kula ni mfumo tu ulitengenezwa.
Unaweza ukaamka saa 2 na ukala ugali na utaishi na ukaishi vizuri vizuri saa 2 asubuhi. Hata asubuhi.
Kwa sababu hata huko shamba watu wanakula ugali asubuhi.
Tena babu yako ana miaka karibia 100. Mimi shangazi yangu kafa juzi, alikuwa na miaka 110. Ana wiki tu amefariki. Na maisha yalikuwa maisha mabovu duni to the maximum. Wewe unayedanganywa hapa eti wewe na mazoezi kama Bruce Lee, si ni miaka 50 chini. There is no principle kwenye maisha haya, tunadanganyana tu. Mambo mengi, wewe fuata kanuni za nature. Mwili huu unabadilika kulingana na mazingira.
Mazingira, oh yes.
Unavyoniona hapa mimi, Januari to December hata Panadol sijaiona. Na kitambi changu hiki. Unanielewa bro? Siku ukisikia nimelazwa hospitali, kama unanipenda katoe rambirambi. Sitoki humo, lazima nife. Ila ngoma ni kunilaza hospitali. Hapo ndio kuna mtihani. Nimeshaiambia akili yangu mimi, I'm not ready kuwa admitted hospitali. Na sipendi hata kwenda, hata mtoto wangu akiumwa mama apeleke, sababu daktari nikikaa naye atanifukuza. Mimi usinipe dawa, nataka source ya tatizo. Sio unaniambia matokeo. No, hawapendi. Kianza kuwahojihoji hivyo hawapendi. Wewe unanipa madawa ya typhoid. Niambie nimekula vinyesi vya binadamu. Kwa nini? Kuna leakage wapi? Unakula typhoid, maana yake tumekula vinyesi vya mtu. Lakini wanakuambia hivi, sinapewa madawa tu. Hawataki. Kwa nini? Ili watu wewe unavyoona serikali inatangaza wamejenga hospitali nyingi mkoani. Hiyo ni dalili kwamba wananchi wake ni wagonjwa. Yaani wanapoongeza magereza ina maana kuna uhalifu mwingi. Wanapoongeza hospitali maana yake watu ni wagonjwa. Sasa unafurahia ugonjwa.
Lakini sio swala la maendeleo.
Sasa hayo ni maendeleo kujenga hospitali nyingi. Maendeleo ni kuwafundisha watu wajue tabia za kuepuka magonjwa.
Maana mwananchi akianza.
Fundisha watu waepukane na magonjwa. Unapokaa chini kwenye chakula, kwenye sahani yako ya chakula mezani, think unachokula kinakusaidia nini? Yaani kuna mtu ana miaka 40 anakula vyakula vya wazee wa miaka 70. Kama uko hapo unaishi kwa kula chips mchana, mchana, asubuhi, mchana na jioni, na kuombea mimi ufariki mapema. Hayo ndio maombi yangu. You are going to lose everything. Hizo ni viazi, ndani yake 70% ni maji. Alafu ndio mwanaume mzima na kifua chako unaishi kwa hayo. Hata mbegu zimekosa nguvu, ni maji maji tu. Hawezi hata kuzalisha wanawake. Lifestyle. You are what you eat. You are what you eat. Hakuna namna nyingine. Unaishi supermarket, alafu ni mwanaume. Unakula apple ina miezi 6 haiozi. Wewe hujiulizi? Sasa hivi Bill Gates, nani Bill Gates ndio the evil person in this world, want to kill African. Bill Gates ameingia Mbeya kuzalisha mahindi yaliyoingiliwa na viini. Hapo huko hapo unategemea serikali. Serikali, muombe Mungu akusaidie. Ameingia Mbeya Bill Gates ambaye ni hatari kuliko. Kwani aliyeleta corona duniani hapa nani? Si huyo? Yuko Mbeya ameingia kwenye mahindi. Wazungu hawali mahindi. Halafu mtu anakula mahindi yaliyokobolewa ambayo hata panya hagusi. Panya hali mahindi yaliyokobolewa, haujui. Tega hapo hali, halafu wewe mchana usiku jioni ndio unayoshindilia tumboni mwako. Tengeneza vinyesi tu, hakuna chochote zaidi. Jamani, maisha ni maamuzi. Dunia hii ni kama jalala, kila kitu kipo, unachagua unachotaka. Ukienda jalalani unaokota unachotaka. Hawawezi kukupa unachotaka tu. Everything is there. It's your choice. Ni waombe mtunze afya zenu. Mwili wako ni kitu cha thamani. Kwani unafanya kazi kwenye sekta binafsi, ukilala nani anayekujali? Tunza afya yako, kula vizuri, kula vitu ambavyo vina maana kwenye mwili wako kulingana na umri. Sawa? Lisha nafsi yako na maarifa mazuri. Ukitunza na mwili wako, ukatunza na roho kwa kuamini vitu vyema, you will make life. Roho inakula imani, nafsi inakula maarifa, mwili unatunzwa na diet. Ukila vizuri mwili kulingana na mwili wako, magonjwa utayasikia kwa watu.
Unanielewa? Kwa mfano mimi hapa, siku nikiugua magonjwa ya ngono, nilishasema kamateni mke wangu. Kamata huyo mwanamke. Na nilishatangaza hadi kwa ndugu zangu. Nikiumwa magonjwa yote ya ngono, kamateni mwanamke. Nayapata wapi mimi? Siwezi kuzini hata siku hii. Naogopa mwili huu ukilala wiki ni hasara ya kutosha kwenye familia yangu. Kwa hiyo ili niepuke hayo, silagi ovyo na sina tabia ya uzinzi. Lakini kwa mwanaume kako hapa kana mbegu mpaka Zimbabwe. Yaani nakaona kadogodogo kamezalisha mpaka Zimbabwe mbegu zipo. Halafu kanaona ni fahari. Utakufa. Mwanaume akitoa mbegu mara moja ni sawa na kutembea kwa mguu kilomita 14 calories. Kilomita 14 on foot. Unapotoa mbegu mara hii, energy na calories kilomita 14 za kutembea kwa mguu. Halafu unafanya mapenzi ovyo na unakula vibaya. Kwa nini usife? Kwa nini usife? Tuambie kwa nini usife?
Sasa Omari itakuwa.
Na waomba kama wewe ni mtaalamu wa kufanya mapenzi kila mara, kula vizuri. Kula vizuri. Mwache aulize, mwache.
Hapo kwenye swala la kula vizuri, naomba, kuna siku nilikusikia unazungumzia somo kwenye madini.com kwamba kila mtu mwili wake ulivyo kuna vitu ambavyo anatakiwa ale.
Exactly.
Kuhusiana na maana sasa hivi tunaona kuna hii trend ya watu kufanya diet, kupunguza miili bila ya kujua kwamba mwili alionao kuna kitu ni nature yake na kuna aina ya vyakula ambavyo anatakiwa kula ili mwili wake uendelee kuwa stable.
Ni nature yake. Sasa tutahamisha mada, lakini wewe nigusie tu, lakini tutahamisha mada. Mimi unavyoniona hapa, hata nilishe nini siwezi kunenepa. Mimi mama yangu naturally, mama yangu mzazi ametokea Rwanda. Baba yangu ndio Msukuma. Lakini mama yangu mwenyewe ili ugundue kwamba ni Mnyarwanda ni generation ya wapi? Kama ya 4 huko mbali, miaka ya 1600. Mimi kwa sababu ya utundu wangu nafuatilia ili nijue mwili wangu uko hivi, kwa sio accidentally. Nisitoe ili kuulisha ovyo ovyo eti natafuta kitambi. Ukishaelewa nature yangu ndivyo ilivyo, sitawe, sihangaiki. Focus yangu kwenye mwili imetoka. Ila naulisha vyakula vyenye kusaidia kuulinda na magonjwa basi. Lakini kuna watu hawajui kama mwili wako ni mkubwa, jaribu kupunguza vitu. Mfuate daktari akueleze, bwana usile hiki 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 hiki. Kila siku usile chumvi, usile nini. Wewe nani alikwambia kwamba kila mtu anaathirika na chumvi? Yaani usitishwe na information za watu ovyo ovyo. Wewe realize mwili wako ulivyo. Mimi hapa niliugua, nilikuwa nikichuchumaa hivi siwezi kunyanyuka. Sijawahi meza dawa yoyote. Sasa hivi nakimbia kama hata mchaka mchaka. Sina shida yoyote. Hata dawa yoyote sikumeza. Niligundua magoti yameumia, nilikuwa na mzigo mkubwa kichwani. Kichwa kilijaa, viungo vikaanza kupata shida. Wewe badala ya kufikiria ni assessment ya kwako, unakimbia kwa daktari, unapigwa madawa. Unaongeza poison mwilini mwako. Kuna mambo mengine mwili kwanza niwaambieni tu, hakuna dawa inayotibu mwili wa binadamu. Hata hii. Dawa zote zinausaidia mwili kujitibu. Unapomeza antibiotic zinazuia wadudu ili mwili ujishone. Kwa hiyo usikimbilie madawa. Naomba fanya sahani yako kuwa dawa ya chakula. Kunyweni maji ya kutosha. Hata mimi yako hapa sijayanywa, nawaambieni maji ni dawa namba 1 kwenye mwili wa mtu. 70% ya ulimwengu ni maji. Kanuni ile ile kwenye mwili. 70% ya mwili wako ni maji. Dunia nzima 70%. Mungu ana mechanism amezitengeneza. Hatupendi. Yaani mtu anakunywa maji akiwa na kiu, anashika anabugia chupa zima, bwa, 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 matokeo yake anatengeneza mikojo tu. Kunywa kidogo kidogo, hata chupa 5 hizo zinaweza kufika na uendi haja. Yaani sisi tumeelewa hivyo. Kama serikali zetu tunafanya kazi kwa matukio tu. Unaibuka tu maji. Pwa, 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 pwa. Sasa hayakusaidii. Mimi ninawaomba jengeni utamaduni wa kunywa maji. Sikimbilie madawa madawa. Kula chakula kulingana na umri wako. Chunguza, fuatilia mwenyewe. Nile nini kwa umri wangu huu niwe na nguvu? Yaani mtu ana miaka 30, anakula vyakula vya wazee. Jamani waambieni, kuzeeka ni kupungua nguvu. Kukomaa ni kuongeza nguvu. Unaweza kuzeeka na miaka 30. Kuzeeka ni kupungua nguvu, kukomaa ni kuongeza nguvu. Mtu anaweza kuwa na miaka 70 bado ni kijana. Mentality. Usichoke kiakili na miaka yako midogo hiyo. Anything can happen anywhere, anytime. Tembea na matumaini. Usichoke. Kula vyakula ambavyo vinakuongezea nguvu. Na nisikia nyie vijana vijana, kula vyakula vinavyokutia nguvu. Sio ugali tu, viko vyakula vya aina nyingi. Lakini watu hatutaki.
Napenda mpaka kila kitu tuambiwe. Sasa naomba niwatajie hivi alafu nimalizie na somo la uongozi, msichoke. Nimalizie hapa tupumzike kidogo.